Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe kwa niaba ya Mheshimiwa Jafari Chege.
Je, ni lini serikali itawezesha wananchi wa jimbo la Tarime Vijijini, Tarime Mjini na Rorya kupata bidhaa kutoka nchi jirani ya Kenya?
Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na inatekeleza makubaliano ya hatua ya pili ya ushirikiano ya soko la pamoja, ambapo wafanyabiashara kutoka nchi wanachama wameruhusiwa kusafirisha bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika nchi husika. Hivyo, kutokana na mazingira hayo, serikali haijaweka zuio lolote la bidhaa kutoka nchi jirani ya Kenya kuingia Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Wilaya ya Rorya na Tarime, moja ya faida ambayo tunaipata kuwepo mpakani kati ya Tanzania na Kenya ni pamoja na unafuu wa bei ya bidhaa ambazo zinazalishwa maeneo ya mpakani. Swala la msingi hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, alikuwa nauliza wizara haioni kuna umuhimu sasa wa kuwasaidia wale wachuuzi wadogo ambao unakutwa na bidhaa chache, kwa mfano mifuko miwili ya simenti, mifuko mitano ya sukari, ambao wakikamatwa wakati mwingine hupewa kesi za uhujumu uchumi au unyang'anywa pikipiki zao au taifishwa bidhaa zao zile chache. Tulikuwa tunasema kwamba Mheshimiwa Waziri haoni kuna umuhimu wa kuwasaidia hawa wafanyabiashara wadogo kutengeneza mazingira rafiki angalau waweze kupata biashara hizi bila usumbufu wanaopata. Lakini swala langu la pili, Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Rorya tayari tuna eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuweka viwanda kwa mahitaji na muktadha wa bidhaa hizo hizo ambazo wananchi wetu wanavuka kwenda kutafuta kuzipata Kenya. Je, wizara ina mpango gani wa kuhakikisha angalau inazungumza na wawekezaji?